Ninaamini ndugu zangu mnaendelea vizuri, na hapa na mimi nimekuja na taarifa hizi za dunia au taarifa za ulimwengu katika kuweza kuyajua na kuyaelewa mambo. Lakini mnakumbuka vita vilipokuwa vimeanza kati ya Israeli na Palestina, hasa upande ule wa ukanda wa Gaza. Kwa sababu kazi nyingi sana waliokuwa wanafanya walikuwa ni Wapalestina wanafanya upande ule wa Israeli. Ni Wapalestina hawa, lakini hasa Wapalestina baada ya kuona yale yaliyotokea wakaamua kwanza, Wayahudi wenyewe wakawaondoa, lakini pia na wao pia wakaamua kuwa hawatafanya kazi upande wa nini, upande ule kule wa Israeli kwa sababu ya kile kinachoendelea sasa hivi pale Gaza. Kwa hiyo tukaona baada ya hapo serikali ya Israeli ilianza kutafuta watu ambao wataenda kwenda kufanya kazi kule. Na nchi mojawapo ambayo walifanya mazungumzo makubwa sana, yani serikali ya Israeli lakini pamoja na kiongozi wa nchi hiyo, basi ilikuwa ni ndugu zetu Malawi. Ndugu zetu Malawi pale, basi vijana wakachukuliwa wengi ili waende wapi? Waende Israeli, kwa sababu kule waliokuwa wanafanya kazi pale walikuwa ni Wapalestina, na Wapalestina sasa wameondoka. Kwa hiyo kazi haziwezi zikafanyika, kama kazi za kuuza maduka, kusimamia mashamba, kufanya kazi huko mashambani. Kwa hiyo ikabidi sasa waje wachukuliwe huku watu weusi wenzetu, wapelekwe wapi? Wapelekwe upande wa Israeli. Na wamefika kule, lakini sasa kwa sababu ya mshahara mdogo waliokuwa wanapewa hawa ndugu zetu, maana sio Malawi tu, kutokea Malawi tu, hapana, wako kutokea Malawi, walikuwepo watu kutokea Somalia huko, nafikiri na Sudani pia, Ethiopia na mataifa mengine hapa Afrika. Wote wameenda, wamefika kule, lakini sasa hasa hasa ni hawa kutokea Malawi, kwa sababu wamesema kule ujira ni mdogo, kwa sababu wanafanya kazi za mashambani, ujira ni mdogo. Labda hii taarifa iko hapa inayodai kuwa watu wa Malawi sasa wataadhibiwa kwa kukimbia kazi za mashambani huko Israeli, kwa sababu kazi ni ngumu, wanalipwa ujira kidogo. Kwa hiyo wakaamua kukimbia sasa hizi kazi, waache hizi kazi waende wakatafute kazi zingine, na hawa wakakamatwa wakawekwa jela huko Israeli. Ni habari za kule Israeli naongelea ndugu zanguni, siongelei habari zingine, ni habari za Israeli. Na hii habari pia iko kwenye DW. Maana mtu mwingine nikiongea hivi anaweza kaanza kusema unaona wewe, kwa sababu watu wengi tunakuwa na hiyo mindset ya au mitazamo ya kidini. Kwa kwenye hii mitazamo ya kidini wengi wanadhani kuwa mimi ni adui wa Israeli. Hapana ndugu zangu, nimekuwa nikiwaambia hapa siku zote kuwa asili ya imani yangu mimi ni Mkristo, asili ya imani yangu mimi ni kutokea Israeli. Sasa tachukiaje chanzo cha imani yako? Lakini mahali ambapo mtu hafanyi vizuri au linapofanyika kosa au jambo linalotakiwa kuongelewa, ni bora tu likaongelewa. Kwa hiyo usije ukaniambia kuwa unaona wewe mwalimu gani wewe wa neno la Mungu unaichukia Israeli. Sio kuichukia Israeli, lakini ni vitu ambavyo ninakuambia kwa sababu viko, na hii DW ndio imetoa hii ripoti kuwa hawa raia wa Malawi kwanza wamekuwa arrested kwa sababu wamekamatwa kwa kuacha mashamba, na wamesema kuwa hawa watawachukua wawarudishe huku nchini wapi? Nchini Malawi. Ndivyo taarifa ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa angalia na hiki kitu, tunaposemaga kuwa zamani Wayahudi walikuwa ni watu weusi, muwe mnaelewa. Kwa sababu hii, angalia hawa Wayahudi wameona kuwa hawa Wapalestina tena hawawezi wakafanya kazi kule, kazi zao wanazozifanya, wamerudi tena kuja kuwachukua watu weusi waende kule. Ndio hiyo tunasema labda ndio watu weusi wanarudi sasa kwenye asili yao, kwa sababu utakuta pale Israeli kuna watu weusi wengi sana pale Israeli. Kwa hawa sasa wamechukuliwa, lakini kwa sababu ya hizi kazi ambazo wanazojitolea kufanya huko mashambani, mshahara umekuwa ni mdogo, ndio maana hawa ikabidi waondoke sasa, wakimbie ili kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi zingine, lakini wamekamatwa, wamewekwa ndani kwa kosa hilo. Alafu taarifa iliyokuwa inasema ikasema kuwa watarudishwa upande wa nini? Upande wa Malawi. Kwa hiyo ndio taarifa iliyoko. Lakini katika mengineyo Tumeona juzi juzi hapa huko Marekani ambapo vyuo vikuu hivi wanachuo wakiwa wanaandamana kupinga haya yanayoendelea pale Gaza, kwa sababu ni jinai zinazoendelea pale Gaza. Kwa hiyo wamekuwa wakiandamana kupinga, lakini ndio watu wamesema kwa mara ya kwanza ndio imeonekana katika historia kuwa Marekani sasa anavunja demokrasia wazi wazi. Kile kitu tunachowaambiaga kuwa tumekuwa tukiongea mara nyingi sana hapa kuwa watu wanasemaga Marekani kule kuna uhuru wa kujieleza. Tukawa tunaongea kuwa huo uhuru sio uhuru kweli, ni uhuru ambao sio wa kweli kule Marekani. Sasa watu wamekuwa hawaelewi tukiwa tunaongea hivyo, lakini ndivyo ilivyo. Sasa umeona kama watu wana uhuru wa kujieleza, hawa wanachuo wameandamana kupinga kile ambacho Israeli anakifanya pale Gaza. Kwa sababu ndugu zangu, ni tukumbuke, na hapa nimekuwa nikiongea kuwa kwenye sheria hizi za Umoja wa Mataifa kila mtu ana haki ya kujilinda dhidi ya shambulizi lolote lile. Na kile ambacho hawa Hamas walichokuwa wamekifanya pale Israeli, huyu Israeli alikuwa na haki kabisa ya kujilinda. Na ndio maana hata aliposema ninaenda kufanya operation pale Gaza, alikuwa yuko sawa kabisa, ana haki kabisa, kwa sababu alisema jambo la kwanza arudishe wale mateka, na jambo la pili atadili na hawa wazee wa Gaza kwa sababu ya kitendo walichokifanya ile walipoivamia nini, walipoivamia Israeli upande wa Ashkeloni na kuchukua wale mateka 240 na kuondoka nao. Kwa sheria za Umoja wa Mataifa alikuwa yuko sawa. Ndio maana mataifa mengi yakamsupport Israeli kuwa uko sawa. Na sasa tatizo limekuja kuwa alichoenda kukifanya Gaza kiko nje kabisa na kile alichokiongea, kiko nje kabisa na hizi kanuni za Umoja wa Mataifa. Ndio maana umeona hawa hawa Umoja wa Mataifa tena wamerudi kusema huyu Myahudi anatekeleza jinai za mauaji pale Gaza. Ndicho hicho ambacho nani. Sasa huku Marekani kunaaminika kuwa kuna uhuru, si ndio? Kuna uhuru yani ndio maana wakuta hata huku wanasiasa wetu huku wanatuambia sasa Marekani kule kuna uhuru. Yani unaonaga, nitoe mfano kama hapa kwetu Tanzania. Wakuta hawa watu wa vyama hivi vya upinzani, labda maana kila kiongozi anapoingia anakuaga na namna yake. Kwa labda wakuta ameingia kiongozi, alafu hawa watu wa vyama vya upinzani wakaamua kuwa ngoja sisi twende tukaandamane. Alafu kwenye maandamano wakapelekewa polisi. Alafu kashangaa wasema unaona huko hakuna ile freedom of speech. Lakini kule Marekani ndio kuna freedom, yani kule ndio kuna demokrasia. Sasa huko mnakosemaga kuna demokrasia, ndio ile nataka nikwambie sasa kuwa wanafunzi au hao wanachuo walikuwa wanaandamana kwenye vyuo mbalimbali kule nchini Marekani, wakawa wanakamatwa na polisi na kuwekwa ndani. Tena ikibidi na kufutiwa kabisa, yani hizo namba za usajili kama wanachuo kufutiwa kabisa. Na ukumbuke wameandamana kupinga kuhusiana na jinai zinazoendelea pale Gaza, lakini tunaambiwa hiyo ndio nchi yenye demokrasia. Kama ingekuwa ni nchi yenye demokrasia wangewaruhusu hao wanafunzi waendelee kuandamana. Kwa mnakumbuka demokrasia ni kiini macho tu cha kuja kutuchezea tu kwa Afrika. Hakuna cha demokrasia, hakuna nini. Turudi wa Afrika kwenye misingi yetu sisi, tusiende tuanze kutafakari eti demokrasia ya watu wa kule ndio hivyo. Mnakumbuka hata mimi jamani, sio mimi mwanasiasa hapana, ila mimi napendaga kuongea ukweli. Mnakumbuka hata juzi juzi hapa kuna kiongozi mmoja ambaye aliwekwa ndani, alikuwa yuko ndani, alafu kuna watu wakaandamana wakaenda mpaka ubalozi wa Marekani eti kupinga kusema kuwa hii nchi haina demokrasia. Ubalozi wa Marekani. Haya, hao mmeenda kuandamana kwao kwenye ubalozi wao kwenda kupinga, angalieni wenyewe kule wanachokifanya, hakuna demokrasia. Sasa imebidi mpaka wale wanafunzi wafanye nini? Wafukuzwe kwa sababu ya kuandamana. Walikuwa wanaandamana wakipinga haya yanayoendelea pale Gaza ya huyu Myahudi anayoyafanya. Lakini kuna habari hapa inasema katika kuonyesha umoja, vyuo vikuu vya Irani vimetoa ofa hii, vimeofa scholarship ya wa Marekani na hawa wanafunzi kutokea Ulaya ambao wamekuwa wamefukuzwa katika hivyo vyuo kwa sababu ya kusapoti au kwa sababu ya kuandamana ili Myahudi aache zile jinai anazoziendeleza pale Gaza. Kwa hiyo wamesema the cost of the courses and accommodation will apparently be covered. Umeona, na hii ni kutokea RT News. Na maana mtu mwingine ukiongea hivyo unasikia, mnatunga nyinyi habari mnazitunga. Hii ni hawa Waajemi Wamesema wale wanafunzi ambao wamefukuzwa huko Ulaya pamoja na Marekani, wao vyuo viwili vikuu vya hapo Irani vimejitolea hawa wanafunzi kuwalipia gharama zote kuanzia accommodation, lakini na gharama zote mpaka watakapomaliza. Kwa sababu hiyo ni katika kuonyesha umoja, kwa sababu hawa walikuwa wanaandamana ili tu Myahudi aache kuua raia kule. Jamani, hatujakataa operation ya Myahudi pale Gaza, lakini inapofika ni mahali unaanza kuua raia wasiokuwa na hatia, hapo hapana ndugu zangu, hata mngekuwa ni nyinyi, hapana. Hiyo tunasema ni no, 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 hapana. Ni kama huku ndugu zetu wa Kongomani wanakufa raia wasiokuwa na hatia, na yenyewe tunasema ni hapana kubwa. Sasa ndio hivyo wakuta sasa watu wengine wakichanganya na mambo ya dini. Oh, mwalimu gani wewe, umepotoka wewe, mbona unashabikia vita? Vita gani ninavyovishabikia? Siku zote nimekuwa nikiongea kuwa jamani, kupatikane amani, lakini kunapokuwa na muonezi, mtu anaonea watu alafu akatokea mtu mwingine ambaye naye akaja kumtishia pale, ndio tunasema labda huyu ataacha uonezi wake. Tunakuwa tumesupport vita wapi hapo ndugu zanguni? Hatupendi vita, hatutaki vita. Kwa hiyo ndizo taarifa za ulimwengu namna zilivyo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuendelea kutufuatilia hapa.